A day after the High Court declared he had no jurisdiction to block Uhuru Kenyatta from vying for the presidency, the Jubilee coalition was back on the campaign trail in South Coast and could not hide their relief.
We want to thank God that every barrier has become a bridge and every obstacle has become a stepping stone so that we can have a united nation, a country that all of us can be proud of.
Na tunajua ya kwamba Wakenya wanafahamu ya kutosha kutambua yule ambaye anaweza kutenda na yule ambaye kazi yake ni kuongea, kuchekesha mwananchi na vitendawili, kuchekesha mwananchi na mpira wa mdomo.
The alliance was in the region where the land problem is profound, and this time Uhuru Kenyatta decided it was time to take the bull by its horns. The Cord Alliance has been trying to pin him down on his land reform credentials, and Uhuru hit back, questioning what Prime Minister Raila Odinga and Lands Minister James Orengo did during their 5-year tenure in office.
Kunaye siku moja wakiwa na hizo nguvu zote miaka hiyo mitano wametaja pahali mimi nimeimba shamba au nimenyakua shamba ya mtu. Imekuwa tu wakati wa uchaguzi ukifika ndipo wanataka kutaja maneno ati ya mashamba ndio waingize chuki.
And in a bid to demonstrate action, Uhuru went ahead to claim that he had secured a deal with landowner Evans Kamau Waitiki over the contentious 940 acres of land in Likoni, where thousands of squatters are facing eviction.
Na tukakubaliana na mwenyewe ya kwamba hatavunja hiyo manyumba ya wananchi. Akakubali ya kwamba sisi tukiunda serikali tuende tufanye valuation ya shamba yake, tununue hiyo shamba, tuende tugawie wananchi huko, wananchi waweze kukaa.
The difference between our analog friends and our team in Jubilee, they are focused on the problem of land and squatters in our country. We have the solution.
And he wound up by asking Raila to prepare for retirement, saying Jubilee would offer him a send-off package to enjoy his old age.
Na hata Sonko amesema ya kwamba hata TV atanunulia ule mzee wetu wa vitendawili aangalie Kenya ikiendelea na amani bila shida, na hivyo ndivyo tunataka.
On Sunday, Uhuru and company will wind up their coast tour in Lamu and Mpeketoni. For a long time, the Cord Alliance has used the land question to discredit the Jubilee leadership, especially here at the coast. And now it appears the Jubilee Alliance has finally decided they can no longer ignore the elephant in the room and are taking the bull by the horns. Ferdinand Omondi, KTN, Diani, Kwale County.